Nao kule kwingine wamezungumza. Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wamempiga vijembe kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kumtaja kama mnafiki kwa kudai kuwa Rais William Ruto hakuhusisha upinzani wakati wa uteuzi wa mwenyekiti wa IEBC na makamishna wengine. Walisema kuwa Kalonzo alihusishwa kikamilifu katika uteuzi huo, kwani kulikuwa na mwakilishi wa chama cha Wiper Dr. Koki Muli katika jopo lililopiga msasa walioteuliwa. Steve Keter sasa na taarifa hii.
Kauli ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka hapo jana akimkashifu Rais Ruto kwa kutohusisha upinzani katika uteuzi wa makamishna wa IEBC iliwaguza pabaya wandani wa Ruto waliojitokeza leo kumkashifu Kalonzo na kumtaja kama mnafiki.
Mimi nilikuwa mmoja wa wale tulikuwa katika ile NADCO ambayo ilileta hii IEBC, na tulikuwa pale na Kalonzo Musyoka na wengine kina Eugene na wale wengine. Mimi nimeshangaa hivi majuzi naona wanalalamika tena, wanasema ati rais hakuwauliza hao.
Wewe mtu mwenye ulituma kwa IEBC selection panel amefanyisha interviews za wale wote ambao waliapply kuwa chairman, ameweka sahihi kwa ripoti.
Bwana Mutuse, najua umesema lawyer, wewe ni lawyer kama Kalonzo, ati huwezi kuwa nje ama ukuwe ndani. Kwani wewe Mutuse hujawahi jua Kalonzo ni watermelon?
Unaona wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya.
Aidha, viongozi waliokuwa wakizungumza katika hafla ya kanisa katika kaunti ya Nandi walimtaka Kalonzo kuwasilisha malalamishi yake katika bunge la kitaifa iwapo ana malalamishi yoyote.
Kama Kalonzo ako na swali, atafute mbunge wa Mwingi North anaitwa Engineer Paul Nzengu, amwambie tabu yake, alete kwa bunge tupige msasa.
We want to vet them in good time, waingie kwa ofisi so that they familiarize themselves with the processes and procedure so that they can begin to prepare for our election.
Hata hivyo, Kalonzo leo anaonekana kulegeza kamba na kusema kuwa hawatishwi na uteuzi huo.
Not wait for William Ruto IEBC to pronounce the winner. Kenyans will announce the winner at the polling stations.
Wanaounga mkono serikali wanataka bunge la kitaifa kuharakisha mchakato wa kuwapa mamlaka rasmi makamishna hao wapya wa IEBC kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC.
Iwapo bunge la kitaifa litaidhinisha uteuzi huo kama ilivyopendekezwa na Rais William Ruto bila ya mabadiliko yoyote, basi mwenyekiti mpya wa IEBC pamoja na makamishina wake wataapishwa na kuanza kazi rasmi. Steve Keter, NTV Jioni.
Shukran sana Keter. Sasa.